Kama ni mzima umerogwa na mwenye uzazi wenu. Na mimi siko tayari nani kuhangaikia vitu viwili wakati hata mmoja nani hujatimiza. Raha ya nyumba ni nani ni kuwa baba wana. Tena nikutolee nani matakataka yako. Mama Bizoza. Hapa nimechoka ewaga. Sasa unajua nani Mama Bizoza? Yaani nimechoka. Alafu usipende nani kula mikaa mikaa bana, unachafua nani kiumbe. Eh? Wewe unataka nani mtoto atoke nani mweusi kama mimi? Sio vizuri. Alafu na nani? Yule pale nani ni kaka yako? Bana yule ni mweusi. Nilikuwa najua mimi ni mweusi kumbe kuna mikaa zaidi yangu, angalia nani alivyokaa. Utasema nani? Ule mkao amezaliwa tumbo moja. Sasa sikia. Nimetoka nani Kamenge. Nimepiga ruti. Nimetoka Kamenge nikaenda nani Buyenzi. Nilipotoka nani Buyenzi nikaenda nani pale kujasisi. Nilikuwa natafuta vitu vya kujifungulia. Kwa sababu nani Mama Bizoza nikikucheki naona kabisa ebaga muda so mrefu ninaitwa baba, na kitu ambacho kinanifanya nizidi nani kukupenda. Ni kwa sababu umeamua kunibebea nani kiumbe. Yaani nakuahidi kukupenda, nitakupenda mpaka dunia yenyewe itasema basi. Kwanza hebu ngoja nani mchumu. Nini sasa?
Nisikilize nikwambie. Tena unisikilize kwa makini. Sawa? Yule pale mwache hivyo hivyo unavyomuona.
Si kaka yako?
Nisikilize.
Nini sasa?
Niambie kitu cha muhimu nini eti hapa, afu niondoke zangu.
Sawa. Nimesha kuelewa. Si kwa sababu nimesema nani kaka yako ni mweusi nani kama mkaa. Nisamehe tu. Lakini sikia sasa nani Lazizi. Nataka nani tuende nyumbani. Unanunua nani mkaa? Mwachie nani kaka yako tu aende nao. Twende nani nyumbani.
Nataka twende nyumbani. Fa nini? Mimi nani yako?
Hebu acha utani bana.
Nisikize nikwambie. Nimshukuru Mungu kwa kuwa umenisaidia.
Ha?
Nimshukuru Mungu kwa kuwa umenisaidia 2000, 5000, 10,000 wakati mume wangu hayupo.
Bana, mambo ya utani sio mazuri. Unanielewa? Utani sio mzuri. Kwa una maana gani?
Utani? Kama umemfukuza mke wako kwa sababu yangu mimi, basi umefeli. Hii mimba ni ya yule pale unamwona huyo unahitaji, unasema ni mweusi, basi ndo mwenye hii mimba.
Sikia. Sikiliza. Naomba tusiharibiane nani siku. Unanielewa? Tusiharibiane siku. Unapotaka kuzungumza nani mambo, fikiria kwanza kabla ya kuzungumza. Unanielewa? Kwa hiyo unataka uniambie wewe.
Ndio.
Hebu acha kunitia nani pressure bana. Sio vizuri.
Nisikilize nikwambie. Hii mimba sio ya kwako. Hii mimba ni ya mume wangu kule. Na kama hausikii, hii mimba sio ya kwako. Umenielewa? Na usizidi kunifuatilia. Na ukinifuatilia nitakufanyia kitu ambacho hautakufuna sawa maisha yako.
Vayu dumbakurukota. Vayu, vayu dumbakurukota. Vayu dumbakurukota. Vayu dumbakurukota. Vayu dumbakurukota. Vayu dumbakurukota. Vayu dumbakurutako. Vayu dumbakurukota. Vayu dumbakurukota. Vayu dumbakurutako. Vayu dumbakurukota.
Pole sana.
Vayu
Ihangane shemeji.
dumbakurukota.
Ndabizi ko waciye muri vyinshi, ariko nawe yaciye muri menshi.
Vayu dumbakurukota.
Kandi harya ndibaza ariko yicuza impamvu yafashe irya ngingo.
Vayu.
Hama n'ikindi co nibaza yuko wa munsi duhura ngenda ndagufyinisha nsoma ku mbanyi yawe, yibajije ko ari jewe ndi umugabo wawe. Kubw'ivyo nawe nk'umuntu yategerezwa kumva ko bibabaza ku mutima. N'ibigwaza muzunga ndabizi, ariko uzumubabarire. Kandi ndakwinginze uzumubabarire kandi. Nawe ari wewe ntivyari kureka kukubaho. Imyaka mubanye nk'umugabo n'umugore akubona kurya. Hama uno munsi yarakwirukanye agaca amuhura umeze nk'uko. Aricuza ndabizi. Mubabarire. Hanyuma n'ikindi nibaza yuko kwa muganga ugiye kwipimisha bagutuma umugabo wawe, ntuzutinye kumuhamagara. Muze mugende mujanye yiyumve ko nawe ari umugabo ashoboye. Erega uzoba uriko uramwubakira umutima. Wibagire biriya vyose yakugiriye. Kuko mu Kirundi baca umugani ngo intibagira ntibana, kandi ngiyo urinze igise c'umwana urinda inkonda n'amazirantoke vyiwe. Tugende.
Bana, mimi naamini ni kwamba nimekukosea sana, na kuna nani usemi mmoja unasema ningejua nani uja baada nani ya mateso. Naona kwangu imekuwa na nini mateso bana. Nimekukosea sana, nimekutuhumu nikiamini kwamba mimi nani niko sawa, kumbe mimi ndo sina nani uzazi bana. Niko hapa kukuomba nani msamaha. Nilikufukuza nikakuona kama wewe ni mwanamke mgumba, una uwezo nani wa kuzaa tena kwa matusi na hata makofi nani nimekupiga. Kumbe sikujua kama nani yani mimi ndo sina nani uwezo.
Yaani nani mimi ndio sina nani uwezo wa kukupa nani mimba. Naomba nani unisamehe kwa sababu hata niliyeamini atanizalia nikampa nani heshima ambayo nilikupa nani wewe. Amekuja nani kuniambia nani ile nani mimba sio nani ya kwangu. Naomba unisamehe. Kumbe nimeamini kwamba wakati mwingine nani wanaume tunaonea tu nani wanawake tu tunaonea tu. Angalia, nimekuacha nikijua hauzai, lakini leo una mimba.
Pole sana shemeji, ila mkae mkijua wanaume wengi wana hiyo tabia, wanajuaga kuwa wanawake tu ndio wanakosaga uzazi, ila hawajui kama hichi kitu ni Mwenyezi Mungu tu pekee ndio anakijua. Na kingine inaweza kuwa hata muda unaweza kukufanya wewe usizae na mke wako.
Ah,
Hilo tu, muache kuwa mnahukumu wanawake, ila pole sana kwa hilo kwa kweli.
vy'ukuri birumvikana ko ubabaye kandi ivyo wagize birababaje. Ariko kenshi nubwo nyene tuvuga ko havyara Imana, ariko natwe yaraduhaye ubwenge n'umutima kugira ngo twiyumvire ku vyo yagize. Mbega musanzwe mukora iki iwanyu?
Ninafanya nani kazi za kusafiri.
Ah.
Mimi niko kwenye haya nani mashirika ya kuchimba nani kutengeneza nani mabarabara. Naweza nani nikatoka tu nikakaa hata miezi miwili tu sipo nani nyumbani.
Ni ibi rero bama bababariye. Iyo mubonye ingorane zivuye ku ruvyaro ziturutse ku magara y'abantu, nimwiture abaganga kuko nibo babizi. Ndabizi neza ko utanzi kandi nanje sinari ndakuzi, ariko mu kazi kanje ka misi yose nsanzwe ndi umuganga. Jewe uyu ubona ngaha, uyu ni madame w'iwanje. Na twebwe vyaratubayeko, tumara imyaka myinshi kw'iyo y'iwanyu, tumara imyaka irenga 8 tutararonka ikibondo. Ariko hari ku mvo z'iki? Rimwe naja kuvura i Bururi, irindi nkaguma nk'uko kwawe nyene. N'imirima yo mu Burundi ntibazokubwira ngo uje gutera ibiharage ku musozi ngo uhave uvyimbura kandi ari muci. Abagore rero barabigwiramwo imporera kubera tuzi ko ari bumenga umwanya wariwo wose barashoboye gutwara inda. Oya namba sivyo. Iyo bishitse ukaza mu gihe atari icavyo, biragushikira nyene ntashobore kwibungenga. Hama rero n'ikindi, ugasanga Imana yabigize uko nyene, ntiharagera ko ashobora kwibungenga. Iryo si ikosha ryiwe kandi nawe si ikosha ry'iwawe. Imana yonyene niyo izi uko yabigenje. Ingorane abagabo tugira, kwihangana vyaratunaniye, tukibagira yuko buke buke bushikana umusiba ku mugezi, kandi imbwa yarihuse ivyara ibihumye. Kuri ubwo rero muvyeyi, mubabarire mwese suko mwari mubizi, iyo nawe uba ubizi wari kumubwira akihangana. Nawe kandi wiyumve amahoro, ariko wiyumve yuko ikintu utazi kijanye n'amagara y'abantu ari ukukibaza abaganga. Hama ikindi, imbanyi uyo mupfasoni afise si iyiwanje, iyo nda ni iyiwawe. Ni umwana w'iwawe.
Umunsi jewe duhura, birya vyose twabigize kugira ngo turabe wewe réaction yiwawe nitwahura n'umugore wawe afise inda, urabe yuko turabe ko ingene wifata. Hama n'uwazanye ico ciyumviro kugira ngo tugire ivyo n'uyu madame wanje.
Ndiyo shemeji. Mimi ndo nilitoa hilo wazo kwa sababu usichopenda kufanyia usimfanyie mwenzako. Mwenzako hapo namuona umemwacha na ujauzito mdogo, ameumwa, ameteseka. Yaani unajua jinsi mimba inavyohangaisha ngaliki ndogo. Ukabidi tu muache. Amehangaika sana. Kwa hiyo ndio maana tulifanya vile, huyu alipata maumivu nawe pia uyapate.
Najua huwezi kuamini kama mimba ni ya kwako, lakini mimba ni ya kwako. Za asubuhi mume wangu.
Oh, bwana. Ni safi tu. Sema nasikia nani njaa.
Umepika nani chai? Ah, nasikia nani njaa.
Ndiyo, nimeshamaliza kuandaa kila kitu. Subiri tu nikakuandalie mezani.
Basi nani niandalie.
Pole
Pole. Ah, nani usingizi? Usingizi ulikuwa nani wa hatari.
pole na mchoko,
Asante.
maana kwa siku ya jana umenipa penzi ambalo nilikosa takriban miezi 6. Yaani natamani kila siku uwe unalewa hivyo. Okay, acha nikuandalie ili enjoy sawa. Love you. Kwa sababu nilikuwa najaribu kukwambia, nilikuwa najaribu kadri ya uwezo wangu ili nikwambie kama nina mimba yako, lakini ulikuwa mkali. Unakumbuka kipindi uliponifukuza?
Umeona nani mke nani wa Dasiti? Mke wa Dasiti yuko nge. Muda wote anatotoa. We upo tu nani mke wangu, hata mate nani hutemi. Upo tu unajaza nani choo. Sikia. Kama unaumwa, kaugulie kwenu. Unanielewa? Kaugulie kwenu. Sio nani hapa. We si tasa. We si huzai, huna uzazi. Mungu hajakuwekea nani kizazi. Usinililie mimi. Kamulilie Mungu aliyekuumba. Kama nani wazazi wako nani wanalaana walifanya nani vitu vya urozi. Nenda kazungumza na wazazi wako. Yawezekana kama ni mzima umerogwa nani na mwenye uzazi wenu. Na mimi siko tayari nani kuhangaikia vitu viwili wakati hata mmoja nani hujatimiza. Raha ya nyumba ni nani ni kuwa baba wana. Tena nikutolee nani matakataka yako.
Kipindi uliponifukuza nilikuwa nimetoka kupimwa na ndipo nikakuta nina ujauzito. Mume wangu, ulinikosea sana.
Basi usilie, mwanamke mjamzito hataki kuwa na mawazo sana, kwa sababu na mtoto anaweza kanyong'onyea hivyo hivyo. Acha tuwaache muyamalize. Mimi naomba dua muyamalize na mrudi mlee mtoto wenu kwa usalama. Kuna kingine.